Mashindano ya Standard Chartered Nairobi Marathon, kuna wale ambao wanakuja wanataka kushinda kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na hasa kilomita 5, lakini kuna wale ambao pia wanakuja tu wakiwa wamekuja kwa nia tofauti. Sasa nimepata hawa ambao mara nyingi wanaendesha baiskeli na kazi yao ni tofauti kabisa. Wacha wenyewe waniambie mwanzo, your name and why are you here?
Hi, my name is Lorna Sige and I work for Standard Chartered Bank. I manage the cyclist cell. And these are professionals who volunteer their time to cycle with the runners. Yeah. So asante sana. That's why we.
Sasa wakicycle na runners inakuwaje? Kazi yao ni gani? Ama wao wanashindana kivyao ama inakuwaje? Ifafanue kidogo.
Aha. So kazi yao ni tunasema kwa kimombo kumarshal. Wanaenda side by side na wakimbizi ku make sure that hakuna chochote out of the ordinary kenye kinaweza kutokezea kuwadhuru wakimbiaji, ama tuseme kwamba mtu mwenye hakuwa ameregister aingie kwenye hizo mbio. Yes, so wana kazi muhimu sana na wana volunteer kila mwaka katika hii marathon.
Yeah, pia nimewaona mwaka jana.
Yes, yeah. From more than 5 years back we've been volunteering.
Ni hiyo kazi tu ama pia kuna wakati wanaamua tu washiriki mashindano ambao ni yao tu?
Huwa wana cycle kwa sababu wana belong to cycling clubs, so si ati kwamba wameanza kucycle kwenye hii marathon. Huwa hiyo ni kawaida yao, so wana hiyo uzoezi. Yeah.
Hata wewe huo unafanya?
Pia mi huwa nafanya. In fact, the next time sitakuwa upande huu, nitaruka upande huu kwenye baiskeli. Sasa nitakuwa kama huyu madam hapa.
Acha niseme naye mwenyewe. Mwanzo unaitwa nani?
My name is Alice Kibuva. Yes, I'm a cyclist. Five Stars Africa is my sports apparel brand, like what I have on. And I do enjoy cycling, and I'm glad to be here to be able to give back and marshal at the Standard Marathon.
Na leo imekuwaje experience yako leo imekuwaje?
Experience ya leo imekuwa, as usual, very exciting. And you get to learn a thing or two every time you're on the bike with the runners. And yes, I'm grateful to be here.
Sasa kama hii baiskeli yako hii inakaa ya dola nyingi sana hii.
No comment.
Sasa wewe pia unafanya matayarisho, maandalizi kama wanariadha wanajiandaa ndo wakuje kushindana. Pia nyinyi mnafanya tu mazoezi yenu kabla ya kuja?
Definitely tunafanya mazoezi, and I am a recreational cyclist, si competitive cyclist kama wenzangu. And every weekend unatupata kwa bike ama a few days over the week, depending na schedules vile ziko, but we are constantly on the bike.
Kwa hiyo mbali na Stanchart kuna kwingi mnakwenda
Locally, within the city, and then nje tunafika Thika, Sagana, Mombasa, Namanga, Tanzania. Yeah, depending na tour mahali inatupeleka.
na mna enjoy sana hii.
Kabisa, tunafurahia. Yes.
Sawa kabisa, acha niseme na ndugu yangu hapa mwanzo. Jina lako naitwa nani? Na naona tayari medali.
Mimi nimeshinda tayari.
Tayari umeshashinda. Jina unaitwa nani?
I'm Peter Othino. I'm a cyclist. Yeah, so here we come to marshal. So we marshal the position. So we actually take the professional runners, the first six positions in every race. So that three categories, 42, full marathon, 21, and 10 kilometer. I do 10 kilometer. Very fast, short, but very fast. Yeah, so our aim is to observe, see if there's any funny things happening, track the number of the athletes as you go along with them to the end, so that we make sure that whoever is announced as the winner, we can confirm the same.
Na hii kucycle pia na kusaidia ku keep fit.
Oh yeah, I cycle every weekend. I do about 200 kilometers a week. So yeah. Yeah. We also do other events, like you have my colleague here who manages Critical Mass, which is once a month to get anybody who has a bicycle to just come. And that's mainly the awareness is for motorists to appreciate we are sharing the road. Yeah.
Hapo kwa kushare the road naona pia kuna mihangaiko pia inaleta.
Oh yeah, one of the things that we have to take, yeah, there are accidents like any other sports. Yeah, so getting insured, Having plan on recovery if somebody is injured. So when we have events, we have to plan for the first aid and the ambulance, yeah.
Planning ya huu mwaka na mwaka jana unaonaje?
Okay, the difference, this time round, there were a lot of people who registered. There's a lot of competition, like the 10 kilometer. You normally you find the pool breaking out early, but this time we had a lot of people sticking together to the end. Yeah, but the numbers are high, so we had a lot of people on the road, which makes our marshalling also not easy, but that's why we are here, to create path for the lead runners to reach the final line.
Sijaona engineer wenyu wa bike, ama ikiharibika na we ni engineer mwenye tayari.
Yeah, as a cyclist, you have to fix, at least me, I can fix the puncture. But among our team here, there are people who can do everything, yeah. Yeah, so you have the bike mechanics are there, but we recommend you need to take care of your bike, bare minimum. When you go out, you get a puncture, you're not stuck. You fix it and then you continue. Yeah.
Mazoezi ya mtu wa kuendesha bike kama wewe yanakuwaje? Ni zaidi ya kuendesha bike, kuna kwenda gym ama nini? Hebu niweke sawa.
Yeah, like any other sport, you have to keep fit. So some people go to the gym, some swim. The guys do duathlon or triathlon, but generally, most cyclists run. Yeah, and a bit of them swim. Yeah, but you have to keep fit, you know. You got the regular, nutrients, whether your diet is key and if you are doing any supplements, but just like any other active sports, yeah. Yeah.
Oh, sawa, si unipe engineer mmoja hapa niseme naye. Engineer njoo. Engineer, unaitwa nani?
Naitwa Kevin Opio. Yes, I'm a cyclist by profession. We do recreational cycling vile mwenzangu amesema hapa. Yes.
Hivyo unasema hapa ikiharibika unaipangua unaipanga upya.
Ikiharibika inabidi unajipanga kiwewe, lakini pia mi ni professional pia mechanics, ingine tunakuwaga ikiharibika lazima tukue kwa ground. You have to know the basics generally. Hata mtu yoyote anaendesha baiskeli hapa kwa hii team lazima ajue the basics. Fixing the punctures na kurudishanisha hizo taya na kurudisha pia taya vizuri. Yes sir.
Lazima ukuwe sharp.
Lazima uwe sharp. Juu baiskeli yako lazima you take care of your bicycle. Lazima ujue, it's like a vehicle.
Yaani unailea ile.
Unailea, unaipamba kabisa. Aha.
Na leo imekuwaje?
Leo imekuwa awesome. It has been a very nice day. Moso leo kumekuwa na mashindano sana kwa wanawake na wanaume for 10 kilometer. Yes.
Umefurahi, umeenjoy?
Mambo yamekuwa barabara.
Na sisi NTV tumeonesha moja kwa moja, hata sasa uko live.
Niko live. Nashukuru.
Salimiana.
Mi natuma salamu tu pale kwa mamangu home pale Rongo, namweleza kuwa nampenda sana.
Mtaje jina apate raha.
Priska Auma.
Njoo tume salamu. Leo imekuwaje? Naona pia una medal.
Leo imekuwa siku njema. Kwa majina naitwa Ivan Soluthe, nashiriki na kampuni ambayo inajiitwa Critical Mass Nairobi. Tuna deal na mambo ya advocacy na awareness. Kwa siku ya leo tuko hapa Standard Marathon, tumekuja kujihusisha kama marathon marshals. Tunaendesha baiskeli moja kwa moja tukifuatana na wakimbiaji. Kazi yetu ni kuwasaidia kuhakikisha kwamba wako safe and secure na waweze kumaliza vizuri bila shida lolote. Siku ya leo imekuwa nzuri, watu wamejitokeza kwa wingi sana mno, tunafurahi na tunarudisha shukran. Na wale ambao wako nyumbani tunawaambia msiketi sana, msiketi sana kwa viti. Mkipata nafasi kama huyu, unaleta familia, unaleta watoto, unaleta bibi na mabwana, mnakuja hapa mnashiriki, hata kama mnakimbia 5 kilomita ama 10 kilomita, kuna kilomita mingi ambayo mnaweza jihusisha. Kuna 42, kuna 21, kuna 10 na kuna 5. So kuna nafasi kwa kila mtu. Ndio.
Hii kuvolunteer ni ya ukweli kabisa, yani hamna malipo.
Hamna malipo.
Kazi ya Mungu hii.
Hii ni kazi ya Mungu, ni ya kujitolea, na tunajitolea na moyo moja kwa kuwa sisi wenyewe tunakuwa kwa barabara kila siku, na watu ambao wanakimbia ni mandugu zetu na madada zetu. So tukiwa hapa sisi sote kama kikundi kimoja, ni kitu ambayo imejitoka kwa moyo wetu. Tunajitolea na tuna furaha kujitolea. So mtu ambaye pia angetaka kujiunga, so long as uko na baiskeli, uko na helmet, unaweza kuja unatuona, tutakufundisha jinsi tunavyo marshal na una join kikundi hii. Ndio.
Na wale madereva ambao wanawabuli kwa barabara, utawaambia nini?
Niruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo kwa sababu this is a problem we faced for so many years, but over time it's something I want to be grateful, especially for truck drivers.
Naomba iweke ieleweke.
They respect us cyclists. They usually give us a way or a right of way. But just a message to all road users, whenever you see a cyclist on the road, please ensure that you give them at least 1.5 meter apart. So when you're crossing or when you're overtaking, do not pass close to them, because we can fear and we tend to fall. But at least when you're passing close to us, just give us at least 1.5 meter so that we can be able to just cycle without any issues. Because here on Kenyan roads, we do not have a lot of non-motorized transportation. So safe, movable lanes, cycling lanes or pedestrian walkways. So we are forced to share the roads with motorists. But we just want to say a big thank you, especially for the truck drivers. They've been very respectful because most of us, we cycle very long distances. You will see us at Isinya, Machakos, at the river, Naivasha, Mombasa, Nakuru. So we do long distances, but we just want to be grateful to the truck drivers and for the rest of the motorists. Please, whenever you see a cyclist, just give them a safe path to be able to continue cycling, and we'll be able to continue together.
Tuma salamu basi tukafunge.
Ningependa kutuma salamu kwa all cyclists, kitu ya kwanza, cause mimi ni cyclist, sitaki kuharibu nyumba mahali. I just want to say a big shout out to all the cyclists out there and to my family members, my sister, my brother, my father, and to also wakimbiaji. Ningependa wajiunge hapa Stanchart waweze pia kujivinjari na sisi hapa.
Hiyo baba ukimtumia salamu na usimtaje jina anashangaa sana.
Anashangaa nimekosea hapo. Baba anaitwa Christopher Oludhe, sister anaitwa Yvette Oludhe. Yes, narudisha shukran sana kwao. Ndio, asante sana.
Kabisa.
Asante.
Shukran na muendelee hivyo hivyo. Mungu awatangulie kabisa. Au sio? Sasa nataka tena nigeuze niende upande wa pili.